Around me, ike na-enu m enu.
Ogidi, what is the You're vomiting?
Okay. Sasa leo ni kwa mara nyingine tena Gido DJ mtoto wa Morogoro mji kasoro bali Fernandi aka Koromi Baba na nimekuja na bonge la jidude la hatari.
Can you You can not
Sasa basi, hii ni intro ya mwanzo kabisa kabla ya kuanza movie yetu nzuri kabisa kutoka kule pande za Nigeria.
Head of this
Nadhani wengi tunamfahamu huyu mtaalamu, ni amecheza movie nyingi kweli kweli na uwaga akoseage. Sasa basi, tuwe wote mtu mwangalie Chief Toes, check miwani aliyopiga chini, kapiga sneaker moja ya hatari kweli.
First Nolly TV,
home of Nollywood movies.
Subscribe now.
First Nolly TV. Don't touch that.
Usisahau kuwa nami, ndio kwanza tunaanza episodi ya kwanza, tunaanzia hapa. Wanaitaga Ogidi, yani bado kidogo waseme Ogido, bado kidogo tu majina yafanane.
Ogidi, what was I told?
Ogidi, ni kwa nini unapenda kusumbua katika hii familia?
Ogidi,
Kiwanja unataka, kila kitu unataka kumiliki wewe. Ikiwa una akili timamu blaza, tazama kulia afu unakuja na tazama kushoto pia, alafu ndo unabwabwanya kama hivyo unavyobwabwanya. Una akili wewe.
Okay. I expect you to have some respect.
Sawa? Natarajia unipe heshima yangu mimi kama kaka yako. Umenielewa wewe?
In the compound. Amaka said,
Wewe uone kilichotokea katika ile familia kule. Alafu unajifanya unajua kila kitu, kila kitu atakusimamia wewe. Wewe ni nani katika hii familia hii?
Chief priest. When Papa is done, I will.
Mimi nataka kuwa kuhani sasa. Unasemaje?
So bear that in mind. I don't know why you are dramatic.
Zingatia hilo. Unaigiza eh?
Let me tell you.
Ngoja nikwambie kitu.
Joblessness.
Unaona huu ukosefu wako?
Yeah, now that it has got to.
Ninaona wazi kabisa wewe sio mtoto wewe.
I am Amadi.
Wewe ni nitakukata kichwa siku moja mimi nakwambia. Tupute.
Before your
Tupute kama nisiji kuongoza hii kijiji.
Your elder brother.
Yaani kaka yako mkubwa anataka upinge na mimi.
I will be.
Wewe ni mkubwa ndio, lakini una akili bana.
See.
Wewe vipi bana?
Now,
Naongoza hiki kijiji na utaona mkwenda huko mpumbavu wewe. Wewe vipi?
That was a mistake. I was supposed to come first. I just said I got you.
Nilitaka kuja kwanza kwako kuja kukuelekeza, lakini kwa sababu unajikuta wewe unajua sana.
Question.
Ongea na benchi. Puuzi nini?
Idiot.
Sina wakati na wewe.
So bad
Wewe kwenda tu. Lakini mimi nakwambia mimi ndio blaza yako wewe. Ufiki popote nakwambia. Na uwezi kuongoza hichi ambacho nataka wewe uongoze.
Izunna.
Familia moja hiyo.
Yes.
Lakini mmoja ana uchu na madaraka. Upande wa pili tunamwona baba akiwa anaugulia kifua.
No.
Kifua changu.
It.
Baba analia.
Since we have been giving you apps.
Sasa baba unakohoa tu uongee chochote, sasa una maana gani?
Izunna.
Ozuna.
Izunna.
Ozuna.
Izunna. Izunna. Izunna, please.
Ozuna tafadhali. Hebu jaribu kupiga simu kule.
You take me to
Mje hapa mnipeleke hospital.
my chest.
Naomba Ozuna.
You see?
I am here.
Pindi baba anaendelea kuugulia maumivu, amekuja chifu wa kijiji Izuna.
I am. Izunna.
Sorry. The chief.
Pole.
Will be here.
Baba yako ataponywa na miungu.
Send me.
Mungu amenituma mimi nije kumuokoa katika mikono yangu kwa maadui waliokuwa nyuma yake.
Deliver the hand
Nimekuja kumponya. Baba yako atapona.
Sorry.
Pole sana. Tulia sasa.
It's okay. It's okay.
Sawa sawa sawa, utakuwa poa. Ni sawa tu. Huyu ndo mganga ambaye anategemewa katika hichi kijiji. Ni amekuwa mtu anaponya watu pale panapokuwa na matatizo. Hapa yupo kumponya. Jamaa anashangaa tu. Hatari. Baba amebanwa na korona, lazima apigwe dawa za kienyeji, afukizwe ikiwezekana, ili korona iondoke. Ishindwe korona, ituache Tanzania tuwe na amani eh? Kapiga chafu ya moja babu kubwa, katoa uchafu wote ule aliyotupiwa.
How is it now?
Haya, unaonaje sasa hapa? Unaniona?
Hey.
Hey, nakuona.
Take it to get one.
Hii, asante mkubwa. Baba, unaona kweli?
Okay.
Hey, jamani.
That is healed.
Baba yako sasa amepona.
God's
Asante sana. Miungu ilinituma nije kumwokoa baba yako.
Life.
Maisha yake kutoka kwa mikono ya waovu wanaomuonea wivu mavuno yake mengi anayoyapata kwa kila msimu.
Are jealous of for now. You can get up.
Unahisi unaweza kusimama sasa? Hebu simama, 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 simama.
Yes, sir.
Lukaruka.
Ah. Look at me.
Niangalie huku na huku. Miungu na hekima sana juu yako.
Please, what will I use?
Tafadhali, nitatumia nini mimi kukushukuru? Nikupe ng'ombe?
Yam.
Nikupe mbuzi? Nikupe bata?
Worry. Don't
Au nikupe godizira? Hapana bwana.
heal.
Usijali.
Ikuku.
Mungu ameniagiza mimi nikuponye wewe.
Subject
Somo lake la Mungu sasa hawana malipo ya fedha yoyote.
are free indeed.
Kwa hiyo uko free. Bure kabisa, umetibiwa. Umeponywa bure.
Ikuku.
Hatutaki hata sasampa yako.
Ikuku.
Mungu wangu, nikulipe nini mimi jamani?
My answer for healing me.
Mungu wa mababu, nashukuru sana kwa kuniponya.
Thank you, the great one.
Isn't
Chifu anamwambia kwa hiyo endelea kumwabudu Mungu, endelea kushukuru miungu, utaishi vizuri.
Thank you. Papa, what is
Sasa baba, ile ng'ombe unataka kumpa yule mganga, naomba unipatie mimi.
the cow?
Nipatie mimi. Wewe mpumbavu nini? Kafanye katafuta vyako. Mpuzi wewe. Nataka ule bule bule hapa. Kafanye kazi huko. Sasa Ogidi leo yuko na baba yake ambaye ndio chifu.
this
Sasa baba, unawezaje kumponya mtu ambaye alikuwa karibu na kufa kabisa
you man who was about and ask him to go without collecting?
na kumwomba aende bila kukupatia pesa? Namaanisha nani atafanya kitu kama hicho kwa mtu huyo?
We are to be in the hospital
Tunapaswa kuwa, angekuwa kaenda hospitalini, si angepoteza pesa kwenye matibabu yake yote,
just to get talk more treatment, and you saved his life.
ukaondoa maisha yake ukamsaidia bila kukusanya pesa hata shilingi 5,000 tu umeshindwa kukusanya.
Not even charity.
Sadaka hiyo sahihi kweli?
I wonder if you understand.
Nashangaa sana, nadhani hujanielewa hili eh?
Oku is my subject.
Hili ni somo langu mimi.
Do not charge money.
Hawatozi pesa katika kuponya watu wao.
So the gods,
Kwa hiyo sasa haupaswi kupata kile ambacho unachokitakiwa kukifanya wewe kweli baba.
because they don't breathe, they don't buy clothes.
Watu hawapumui au Mungu hawapumui, awali hawavai, lakini wewe unavaa na unakula.
Being
Ni binadamu wanatakiwa watibiwe wakupe pesa.
like the money
Tunataka tukusanye pesa eh?
because we need money.
Mungu kwa sababu hawahitaji pesa, kwa sababu hawanunui chochote.
My son, wiser.
Oh mwanangu, Mungu ina hekima kubwa kuliko wewe.
Freely you receive,
Unapokea bure kutoka kwa miungu, unatoa bure mara tatu zaidi kutoka kwa wewe.
it will be better for
Hii itakuwa bora kwako. Acha tamaa.
you. Deal.
The problem
Tatizo hapa ni tofauti ya umri kati yangu na wewe.
here, you, like your generation.
Kiko mbali na kizazi ambacho kizazi chetu sisi tulichokuwa.
Poor man no they do give away.
Maskini wanajua wanatoa pesa, lakini wanavyowatibia bure baba unakosea. Mzee baba anatamana hera. Sasa tunamwona kakake Ogidi huku akitoa sifa kibao kwa mrembo.
You know how much you are amongst the
Mimi nakuchagua wewe katika maisha yangu. Malaika wengine ambao nimewaona kwenye sayari hii, wewe ni mmoja.
and there is nothing on this
Simama, nitasimama popote duniani na kuongea kitu ambacho kinaweza kukupa furaha yangu mimi jamani.
to me.
Kila kitu kwangu.
Again with your flattery.
Haya tena, haya maneno yako mimi yanalainisha, unajua.
Of course I do.
Na kwa sababu unajua sijazoea kuongea kubembeleza mimi.
I tell you, I mean it.
Namaanisha ninachoongea mimi.
In fact, without you, I can't.
Kiukweli bila wewe siwezi kupumua, siwezi kula, siwezi hata kutafsiri movie.
I love you from the world.
Nakupenda kwa kweli. Sasa nitakupenda mpaka mwisho wa dunia.
Please.
Tafadhali. Pindi anaendelea kuongea, mdogo wake amekuja hapa.
Blessness. Yeah.
Baliki baliki.
Look at what you are here telling.
Angalia unamwambia nini mwanamke huyo?
Yeah.
Ya.
Use aeroplane.
Wazee wanalipana hela huko umekaa huko.
You have some respect for your.
Hivi kwa nini unashindwa kuniheshimu mdogo wangu wewe?
Because I'm in my good mood.
Kwa sababu niko hapa kwenye mudi na mpenzi wangu kwenye mahaba mazito, unakuja kwa hiyo kaka ulitaka nikusalimie nilale chini.
For you.
Nenda huko, baba anakuita.
Papa is calling me this time, eh?
Sasa baba kwa nini ananipigia mimi simu muda kama huu?
See you.
Wewe nenda mpenzi wangu, mimi nakusubiri hapa.
Ogbenye na-eme love.
Wewe nenda bwana.
Please don't mind his watch.
Tafadhali usijali na wewe usimsikilize chochote.
Oh.
Ndugu yangu ana wivu huyo.
Me. Hey, I'm coming back immediately.
Narudi mara moja hapo mpenzi, naomba unisubiri.
You self.
Hivi wewe unamjua huyu?
Wait, are you not aware?
Subiri utaona. Unamjua huyu?
He has epilepsy.
Ana kifafa huyu.
I didn't.
Akianza kukifafa chake kukusumbua hapa, anafanyaga chiki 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 chiki.
He has convulsion.
Atakuja akufie mkiwa kwenye burudani.
That's a secret.
Sasa nisikilize mimi.
Don't
Familia sisi wote tunajua siri yake yule.
use it.
Ana kifaduro. Kwa hiyo siku kikitokea kifaduro utajulikana umeua. Nikubalie mimi.
He has no dream. My father has used him for sacrifice. I am the big.
Nikubalie mimi hapa.
Me now.
Ukinichumbia mimi nitakutoa hapa, nitakupeleka kijiji kingine. Mwe una nini wewe? Mshati yule.
What are you saying? He has what?
Unasema nini wewe mpuuzi wewe?
No.
Unamtukana?
Me the
Mimi mpumbavu.
Ha.
To understand that.
Ndakupiga wewe, sikuelewi unachoongea.
Not some arrogant.
Yaani mama aliniambia watu wapole ni wana viburi. Unaniambia mimi nadharau mpuuzi wewe. Kampiga mkofi kudadeki. Yaani unanipiga mimi wewe? Unanipiga mimi Ogidi? Ogidi unanipiga mimi? Wewe bado njoo hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Okay, sasa kwa leo tunaishia hapo katika episode ya kwanza. Tukutane tena katika episode ya pili kujua nini kinaendelea baada ya Mr. Ogidi kumtembezea mtu mikanda. Gido DJ. Bye bye.